Na lawama nyingi kutoka kwa wanajamii, kikosi cha zimamoto na uokozi kimefanikiwa kuuzima moto mkubwa uliosababishwa na ghala lisilo rasmi lililohifadhi mitungi ya gesi ipatayo 80 huko Chukwani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
Saa 12 tuseme kama na dakika kadhaa, niko mitaa nyumbani pale natizama huku naona mwanga mkubwa tu katika ndio kwanza unaanza. Pale pale tulichukua juhudi ya kumpigia mwenye nyumba kwa sababu katika nyumba hii anakaa mtu mmoja tu ambaye ni huyo ambaye anahusika na mambo ya gesi, mvulana tu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Tobias Sedeka Gesauda alikuwa eneo la tukio mara baada ya kupata taarifa na alikuwa na haya ya kusema.
Katika nyumba hii kweli ni nyumba ambayo iko katika eneo hatarishi, kwa lugha nyingine ni eneo hatarishi na haistahili au haifai kuhifadhiwa hiyo gesi. Sasa inaonekana huyu kijana huyu Mohamed amekuja kuhifadhi hizo gesi ambaye ni kadri ya mchanganyiko jumla ni yako 80, mitungi iko 80 ya aina tofauti. Kuna ya Mihan, kuna ya Vegan na Oryx. Kwa hiyo baada ya kuhifadhi hapo inaonekana kuna hiti na nafikiri kuna hiti iliyosababisha kulipuka kwa ile gesi. Kwa kweli ni hatari ukizingatia mazingira ya hapa na ya makazi ya wananchi, ni hatari. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi hakuna mtu yote aliyeumia, aliyojeruhiwa, na hali kadhalika ni nyumba tu imeharibika na thamani yake bado hatujajua ya uharibifu. Lakini hali ya ulinzi kwa ujumla ni nzuri, askari wako timamu, wanajaribu kulinda. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ya uwizi au kuharibika. Tumeshirikiana na wenzetu wa kikosi cha uokozi ambaye ni fire, wamehai pamoja na wananchi. Kwa hiyo nashukuru pia wananchi kutoa msaada wa haraka pamoja na kutuletea taarifa. Tumefanikiwa kuzima huo moto na tunafanya utaratibu mwingine, inawezekana inatakiwa ihamishwe eneo hilo.
Naye mstahiki meya alikuwa na haya ya kusema.
Sasa tunashukuru kwamba umeme baada ya kutokea shoti hii tuko katika hali ya usalama, hakuna mtu aliyoathirika, hakuna nyumba iliyoathirika zaidi ya mitungi ya gesi tu.
Inspekta wa kikosi cha zimamoto Mohamed Yusuf Juma amewataka wanajamii kuwa waangalifu pindi yanapotokea majanga kama hayo na kutoa taarifa mapema kabla ya kufanya jitihada za kuzima moto.
Nyumba kama hizi kumiliki kuhifadhi hizi gesi ni hatari. Hali kwa kweli tumekuta sio nzuri kutokana na gesi zinaripuka na watu wengi wa vijijini hawaelewi utaalamu wa kuzitumia hizi. Inaonekana mtu anatumia hizi gesi lakini utaalamu wake ni mdogo sana, na hii itasababisha milipuko kuwa mikubwa kutokana na watu hawana utaalamu nazo. Lakini tumefika, tumepambana na kwa kiasi fulani tumefanikiwa, kwa asilimia 95 tumefanikiwa kusababisha kwamba usije ukaingia sehemu nyingine, na hili ndio jambo ambalo tulikuwa tunalitaka muhimu, ili usije ukaenea sehemu nyingine. Tumepambana na haukuenea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.